Na watoto wawili kabla hujaja
Mume wangu ni huyu, acha kuniruka. Nikupige haki ya wanangu.
Huna mume.
Na hapa hivi itaonekana.
Njoo tuingie ndani.
Uingie ndani wapi? Uingie wapi? Mtaka yote kwa pupa utakosa yote. Hakuna kuingia ndani kwangu. Majina naitwa Rebecca Lucas. Niko hapa kwa ajili ya haki ya mali ambazo mume wangu ameniachia, ambao nyumba tulijenga wote, mkopo tulienda tukachukua wote, tukajenga nyumba, tukashirikiana. Na hata mimi aliniambia kila kitu, Rebecca ndio nao kutegemea kwenye maisha yangu, na aliniamini kwa muda mrefu na nikaa kwenye kazi yake. Hata ukienda kazini watu wote wanajua mimi ndo mtu mhusika wa lile duka, mara nyingi yeye hayupo, na mimi ndo mmiliki halali na ni mke wake halali. Nimezaa naye watoto wawili, watoto watatu, mmoja ameshakufa na wawili, ambao nyumba hii ni ya kwetu, ni jasho la mme wangu, tumepambana mpaka hivi kama mnavyoona tulivyofikia hapa. Na hata hivyo vitu anasema nimeenda kuchukua ni baada ya yeye kunizunguka na kung'ang'ania kwamba nimletee ufunguo aende akanipe gari ili mimi nibaki na duka, yeye abaki na nyumba. Ina maana hata yale aliyoongelewa yeye alinizunguka kinyume. Sasa mimi ninachotaka haki yangu ipatikane, nipate haki yangu ya halali kama mmiliki halali.
Wanasema mjafunga ndoa na kwamba hao watoto wengine wana mashaka nao kwamba sio wa mume wako.
Watoto nilionao ni wawili, mmoja alishakufa na tumeishi naye ndani ya miaka 13. Sijui unanielewa? Na kila kitu aliniambia nisimamie, hata kuhusu hili swala la store, hivyo vitu kila kitu mimi ndo naojua kila kitu.
Kwa nini wanasema wamekaa kwenye kikao na hawakutambui wakati wewe unasema kwamba ni mke?
Sijajua wao alinionyesha kama kunitenga kuanzia kwenye msiba. Hasa huyu kaka mtu alinionyesha kunitenga kuanzia kwenye msiba hata hapa tulipofikia. Na hata jana alivyosikia nimehamia huku alikuja Kinyamela, maana mimi nilipata tu taarifa yuko kwa mwenyekiti, ananiambia mimi nimehamisha mali Kinyamela. Mali za mme wangu nahamishaje Kinyamela? Mali za mme wangu.
Mume wako alifariki kwenye mazingira gani?
Mme wangu alipata ajali. Alivyopata ajali tukamtafuta, baada ya siku 3 ndo tukampata. Tukampigia huyo simu rafiki yake, ndio hivyo akatuambia hivyo ndivyo sivyo. Kwanza kabla ya yote, huyu mwenyewe kaka yake nina mashaka naye. Taa za gari za mume wangu ajali ilitokea sasa, bali alitoa wapi? Aeleze anachotaka ni nini? Bado ananiandama kwenye nyumba yangu, anataka nini? Na amefika hapa anang'ang'ana na store, anajua ile mali ilitafutwa kwa njia gani au kwa kipi? Aeleze. Mimi ninachotaka ni haki yangu ifike hadi kwa Mama Samia, ifike anisikie haki yangu, nataka haki yangu itimilike, na watoto wangu hawa wajua ataishije. Wamenitenga mpaka hapa nilipofikia, kula yangu hawaijui wala nini. Na tatizo lilipotokea ni baada ya kwenda kufunga duka langu kuweka kufuli nyingine, akajidai yeye ndo kila kitu. Sikiza, mke wa marehemu anaweza akatoa rambirambi ya msiba. Oh, kuna mimi hata waliotoa. Mimi nitoe milioni 1 kwa ajili ya msiba na mimi ni mfiwa. Hiyo ni haki? Mimi mfiwa nitoe hela ya mchango ni haki? Hebu vitu vingine wao wanaangalia, ni haki mfiwa atoe hela ya mchango wa rambirambi 1 million naitoa wapi? Hata kama anafanya biashara hizo taratibu hamna, ni taratibu zao. Hicho kitu hakuna. Mimi ninachotaka ni haki yangu.
Rambirambi mlifanikiwa kupata kwa
Walisema walifanikiwa kupata shilingi sijui milioni 10, lakini hiyo mimi sikuona ilipo, na pale Moshi sijatoka na chochote. Walisema atajua atakulaje yeye mwenyewe kwa sababu mume wake. Kwa hiyo kumbe walikuwa wanaangalia swala la pesa, waangalie na mimi nitaishije. Milioni 10 ni rambirambi zilizotolewa kwenye msiba ambazo sijui mimi zilizoenda hapo. Akisema amenunua jeneza la laki sijui 5, kumshusha pale laki 5, pale kuongea kwenye mazungumzo hakuna kitu chochote mimi marehemu nilichopewa, bali kaka mtu ndo alifungashiwa vitu rumbesa pamoja na mke wake, wakaambiwa nendeni. Mke wa marehemu nikapewa kisukari nusu, vimahindi robo na ni vimchele vije kunisaidia na watoto wangu wiki nzima. Nikaona hapana, ngoja nikafanye kazi, maana ndugu sioni mwelekeo wao, nitakula nini huku ndani. Baada ya kwenda kufungua kazi yangu pale ndo akatuma watu jioni, ambapo ilikuwa ni jana, waje kufungua duka, waje kufunga kufuli nyingine kwenye duka langu.
Asante.
Na hapa mpaka sasa hivi anatafutwa na mtendaji, apokee simu na amezima simu. Anachotaka kwangu aseme, nimpe. Kama anataka kunirisi aseme, afuate taratibu, na asiniambie kwamba nina wanaume wawili. Alinipa.
Hii nyumba ni ya marehemu mdogo wangu. Mimi naitwa Godfrey Dominic Kimati, ni kaka wa marehemu mdogo wangu ambaye anaitwa Jestomini Dominic. Mimi sina labda mambo mengi. Yaani hii nyumba tulivyoigawa kwenye kikao cha familia hatukumpa huyu mwanamke. Hii nyumba tumegawa makundi mawili. Tumekaa kikao cha familia tukagawa vitu viwili. Tukagawa duka tumempa yeye, Tukampa na mali iliyoko store, tukampa na gari ambayo alipata nayo ajali marehemu, kwamba tukamwandikia kwa watoto wake wawili hiyo mali, kwamba tumemwandikia Rian na Karen. Sasa baada ya kugawa hii nyumba haikuwa ya huyu mwanamke, tumewaandikia hao watoto wawili. Marehemu amekufa akiwa na watoto wanne. Kwa maana hiyo hii nyumba tumewaandikia watoto wawili, manake yeye kama tunavyozungumza mpaka unavyoona hapa, labda alienda akapata bushule ya mjini akamshauri kwamba una uwezo wa kwenda kuchukua ile nyumba. Kwa maana hiyo basi ameingia, yani kama unavyoona mazingira, hii nyumba inaendelea ujenzi. Sasa ukiuliza nani anajenga hii nyumba, huwezi kukuta. Kuna mafundi tumewakuta hapa wanajenga hii nyumba. Kwanza, cha pili, kuna mahali tulisema kama msimamizi wa mirathi, kuna mali iliyokuwepo store, tukasema ile mali lazima ijumlishwe ili niweze kuisimamia, lakini matokeo yake amechukua ile mali iliyopo store na kuiweka mahali tunapoiona yote, ameiweka hapo. Sasa mimi nitasimamiaje? Kuna madeni na mambo mengine yanayofanana.
Mnamtambua kama mke wa marehemu?
Kiukweli tunamtambua kama mzazi mwenza, sio mke wa marehemu. Marehemu ana wake wa kwake na wazazi wenza waliozaa na watoto ametuachia tumelea. Kwa maana kwamba huyu anayejiita mke wa marehemu ni mke wa mtu mwenye watoto wawili, alishaolewa kwingine akazaa huko watoto wawili. Kwa hiyo hapa anaposema yeye ni mke wa marehemu, ana watoto wawili na mume wake sehemu. Kwa hiyo sasa inavyotokea hapa, yani yeye anatumia nguvu kubwa kwamba kwa yeye ni mke wa marehemu, wale wengine wangekuja hapa ingetokea ni vita.
Kwa hiyo yeye na marehemu wana watoto wangapi?
Yeye na marehemu wana watoto wawili, lakini kabla ya kuja kwa marehemu ana watoto wawili na mume mwingine. Hii nyumba tumewaandikia watoto si wa upande wa huyu, tumeandikia wa upande mwingine ambao tumemwandikia Arnold, tukamwandikia na Karen, watoto ambao ni wa upande mwingine, sio wa upande wa huyu mama. Huyu mama tumemwandikia duka, mali iliyoko store na gari ambayo marehemu alipata nayo ajali.
Alikuwa na wanawake wangapi?
Huyu Wanawake waliozaa nao ni wanawake watatu.
Aliozaa nao wanawake.
Huyu ni mwanamke watatu. Walikuwa hawaishi hata msiba ulivyotokea tuliwakuta huyu akiishi sehemu yake, sehemu inaitwa Suye, na marehemu alikuwa anaishi Kimandolu.
Dukani pale.
Dukani walikuwa wanakutana wanafanya biashara. Ila nachotaka tu utaratibu ufanyike, si kwamba tunataka labda tunang'ang'ana kwamba kuna kitu ninachokitaka mimi. Mimi nataka tu haki ile ya watoto ifanyike. Kwa nini amejikusanyia vyote sasa, ile duka pamoja na mali naona ameshaileta kwenye store ya marehemu, ile gari na ile mali ndicho anachokitaka vile vya kwake vyote, jambo ambalo silo linalotakiwa. Kimsingi tunaweza tukarudi tena tukazungumza mambo haya yakaenda kisheria, sheria ikaamua inavyo nani. Na ni kitu ambacho nilikuwa nazungumzia, nilikuwa nataka hii mali izuiliwe hapa, pafungwe ili taratibu zingine zikaendelee. Hapa panatakiwa pafungwe kwa sasa. Tulikuwa ni kuomba uongozi wa serikali kila kitu hawa waweze kuondoka kwenye hii nyumba na hii eneo hili likafungwa likakaa chini ya usimamizi wa serikali, lile duka likafungwa likakaa chini ya usimamizi wa serikali mpaka tutakapomaliza hili jambo na mambo akaenda vizuri.
Naitwa Lilian Masi Masai, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nanja, kata ya Moshono. Kuna watu walikuja kulalamika kuhusu nyumba ya marehemu Estomil au maarufu kama Ali June ambaye alipata ajali na amefariki mwezi wa pili, tarehe 14 mwezi wa pili. Walikuja kaka zake kudai kwamba nyumba imevamiwa, lakini baada ya kuzungumza nao na kufuatilia ikaonekana kwamba aliyehamia nyumba hiyo ni mke wake, lakini ndugu anasema kwamba ni mwanamke tu ambaye alizaa naye, lakini kwa kufuatilia inaonekana kwamba ni mke wake. Tumekaa kwenye kikao cha serikali ya mtaa kwenye ofisi yangu, lakini tukaamua kwamba tufike kwenye eneo la tukio tuione hiyo nyumba na tuone maelezo yanayoelezwa na ndugu kwamba kuna mali imeletwa. Ni kweli kwamba tumefika hapa, lakini tulichokuta kuna nyumba imejengwa vizuri tu na marehemu, lakini pia huku ndani kweli kuna maboksi ambayo ni ya dukani. Lakini baada ya kuzungumza na mke wa marehemu amesema kwamba vitu ni vya dukani. Sasa kinacholeta shida, ndugu anasema kwamba hii mali izuiwe kwa sababu imetolewa dukani kama vile vimeibiwa. Lakini mke wa marehemu anasema kwamba mali ni ya mume wake na amehamishia huku nyumbani kwa sababu ya usalama, kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya familia. Lakini kifupi, Huyu mama alishiriki kwenye msiba, lakini tulimuuliza kwamba je, ulikaa kwenye kikao cha familia? Inaonekana kwamba kuna muhtasari uliopo ambao haueleweki vizuri, lakini mke wa marehemu anasema kwamba hajashiriki. Sasa sisi tumeamua kwamba mke wa marehemu ataendelea kuwa hapa, lakini sisi tuendelea kuilinda nyumba hii kwa utaratibu wa mtaa wetu, wakati utaratibu wa familia unaendelea au utaratibu wa ukoo, ili tuweze kupata muhtasari unaosema kwamba huyu mama si mama halali wa mali hizi, watueleze. Lakini wakati huo huo tumeambiwa kwamba kuna msimamizi wa mirathi aliyeteuliwa ambaye ni ndugu Godfrey Dominic Kimati, lakini inaonekana kwamba mke wa marehemu hajaridhika na hilo kwamba utaratibu wa kumteua haujafuatwa. Kwa hiyo sisi tumesema kwamba mwisho, mimi nashauri kwamba kama ndugu wanaona kwamba hii mali iliyoletwa hapa ni ya sio halali, tulikuwa tunaomba waende kwenye jeshi la polisi ili polisi wafike hapa kuhakiki mali hii, kwa sababu ndio walinzi wa usalama wetu. Kuhakiki mali hii kama ni ya wizi, basi inaweza kuwekwa kwenye utaratibu mwingine. Lakini sisi kutoa mali hii kwa sasa hivi kuihamisha kupeleka sehemu nyingine, hatutaweza kufanya hivyo kwa sababu iko juu ya uwezo wetu. Cha msingi wakatoe taarifa polisi kwamba kuna mali ya ndugu yao ambaye ni marehemu ambayo imeibiwa. Lakini narudia kusema tena kwamba huyu mama amesema mali ni ya mume wake na alivyofariki amemwachia yeye kama yeye. Kwa hiyo mimi naomba tusaidiwe kwenye ngazi zingine zinazohusika.